Naam, siku nzuri Februari 8, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview nyingine tena na kwa mara ya pili na Profesa Safari, Profesa Abdalla Safari ambaye wengi tunamfahamu kama alikuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni wakili, lakini pia mbali ya uwakili yeye ni mwandishi wa vitabu. Ameandika vitabu vingi sana ambavyo ni maarufu, lakini kikubwa zaidi ambacho kitabu maarufu wengi ambacho wanakifahamu zaidi ni lile Joka la Mdimu. Niambie kuhusiana na, natamani pia kusikia baada ya uchaguzi mkuu tunafahamu wale wabunge 19 ambao viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao waliapishwa kule bungeni, then baadaye Chadema wakawa crash wale wakasema hawakupeleka pia majina na wamewafukuza, lakini sasa hivi wako bungeni na wanaendelea, bunge limeanza na bado wanaendelea. Natamani pia kufahamu, kusikia chochote pia kutoka kwako, sababu tayari wako bungeni na wanaendelea na majukumu yao kama
Mimi nilishasema hiyo, nilishasema, sijui nilizungumza na wewe ama na Mwanahalisi Television kwamba ikiwa endapo hawa watakwenda bungeni, kuna njia moja tu muhimu ya kuifanya, ni Chadema kuwashtaki hao, kwa sababu mwenye mamlaka ya kusema na kusikilizwa na vyombo vya dola kwamba hawa ni wabunge halali au sio wabunge halali sio Ndugai, wala sio mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, wala sio sisi Chadema. Mwenye mamlaka ya kufanya hivyo ni mahakama. Mahakama. Kwa hiyo sasa mahakama yanaombwa, mahakama kikatiba ambayo itakuwa na majaji watatu, yanaombwa yalete tafsiri sahihi hawa wabunge kwa mujibu wa katiba. Hawa wabunge au sio wabunge? Tunataka mahakama iseme hawa wabunge ama sio wabunge, period. Mahakama ikisema hawa, kwa sababu kuna watu ambao wamesema hawa sio wabunge. Mzee Msekwa, wanasheria wote wanasema hawa sio wabunge. Ndugu anasema sio ni wabunge. Wapi? Sasa ubishi unamalizwa kule mahakamani. Ehe, mahakamani ndio msema kweli. Kwa mimi sio kiongozi wa Chadema sasa hivi, lakini ningekuwa kiongozi saizi, zamani niko mahakamani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.